Tusikie Mungu wa madhabahu hii ametenda nini.
Mimi wiki mbili zilizopita Mungu wa madhabahu hii ameniponya na corona.
Karibu mama yetu, tusikie majina yako, yes, na makazi ni wapi, na kwa haraka tusikie yale ambayo Mungu wa madhabahu hii amekutendea.
Naitwa Lucia Samson Njelekela, makazi ni Kibwegele.
Ndiyo mama yetu, karibu tusikie Mungu wa madhabahu hii ametenda nini.
Mimi wiki mbili zilizopita Mungu wa madhabahu hii ameniponya na corona. Mtumishi wa Mungu, naamini Mungu anakutumia. Ukiniwekea mkono nitapona corona ambaye inanirudia mara kwa mara.
Ni
Mtumishi wa Mungu, naamini Mungu anakutumia.
yes.
Ukiniwekea mkono.
Eh. Out!
Toka.
Go!
Nenda.
Out! In the name of Jesus Christ, the Son of living God.
Toka. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Leave this temple now.
Achia hekalu hili.
I say now, in the name of Jesus Christ, you stupid spirit, out!
Katika jina la Yesu Kristo. Wewe uchafu, toka.
Out!
Toka.
Out!
Toka.
Out! In the name of Jesus.
Toka. Katika jina la Yesu.
Be healed.
Uponywe.
Jesus' name.
Mungu amekuponya na corona. Labda tujue wewe ulijuaje kwamba una corona?
Ile corona ya kwanza ilivyokuja, ile iliyotikisa dunia nzima, ndio nilipojua kwamba mimi ninaumwa corona.
Ulitambuaje kwamba unaumwa corona?
Nilikuwa nimesikia namna ambayo si ya kawaida kwenye mwili wangu. Nikaenda dispensary inaitwa Kibamba Dispensary. Nilipofika pale nikamwelezea daktari, akasema basi nenda kachukue vipimo. Wakaniandikia kupima malaria, kupima UTI, akaniambia nipimwe moyo wangu, nipimwe na pressure kwa kadiri nilivyokuwa nimemwelekeza.
Ndiyo, baada ya vipimo
Baada ya vipimo aliporudishiwa majibu akasikitika, akaniambia tu, mama, huumwi.
wewe umeenda kwamba unajisikia kwamba unaumwa, na baada ya vipimo daktari anakuambia hauumwi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ulijisikiaje sasa baada ya kupewa majibu hayo?
Nilimuuliza, mmepimaje? Mbona mimi naumwa sana? Akaniambia ndiyo, tumepima hivi vipimo vilivyoko hapa vinaonyesha we huumwi. Akaniambia basi mama, subiri tutakupa rufaa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikategemea napelekwa Tumbi ambapo ndio huwa tunapelekwa tukiwa maeneo hayo.
Sasa kuna swali. Ameshakupima, amekuambia hauumwi. Sasa kwa nini tena anakupa rufaa?
Kwa sababu yeye alisema pale ile ni dispensary, kwa hiyo hospitali kubwa wana vipimo vikubwa, yaweza kawa wakagundua ninaumwa kitu.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo baada ya hapo ukawa umepewa rufaa ya kwenda hospitali ya?
Mimi nilizani naenda Tumbi, wao wakaniambia niende Mloganzila. Ndio hapo nikaona sasa tena Mloganzila yenyewe imetangazwa vitu hivi na naambiwa niende huku na hapa wameniambia siumwi. Haya, kwa shingo upande nikaelekea huko.
Kwa hiyo baada ya pale ukaenda ukapanda gari ukaelekea Mloganzila.
Tena nilisindikizwa, sio kupanda mwenyewe, maana waliona kama nina mambo mawili mawili, kwa hiyo wakanisindikiza.
Ni nani sasa aliyekusindikiza?
Alinisindikiza daktari mwenyewe.
Kwa hiyo walijua kwamba huyu anaweza akakimbia huyu.
Sijui, lakini kaona kama vile yani sitakiwi kwenda kulia wala kushoto, ila wanipeleke huko wanakotaka wao.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Hii inashangaza. Daktari kwenye professional yake anaacha kuendelea na kazi, alafu anakuchukua wewe anakupeleka, anakusindikiza mpaka Mloganzila.
Ndiyo.
Okay, ikawaje sasa baada ya kufika Mloganzila?
Sasa kule unajua ukisoma kidogo naye inasaidia. Wakanipeleka kwenye vipimo, wakaanza kuongea Kiingereza. Sasa ukiangalia hali yangu wanaamini siwezi kugundua. Sasa nikaona wanasema COVID-19, nikaona
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Ni bora wangesema COVID-17 hapo wangekuwa. Lakini COVID-19 tena. Naam.
Okay, kwa hiyo wakati wanazungumza Kiingereza na wewe ukawa unawasikia.
Pale nilisikia moja kwa moja kwa sababu na mimi nimesoma. Sasa hali yangu ninavyojiweka ni kama mtu ambaye hajasoma. Kwa mtu hawezi kugundua kama huyu mama amesoma.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Sikia, ndio maana anasema usimhukumu mtu kwa muonekano wake. Kwa hiyo hata mama yetu anasema, kwa hiyo walikuwa wananiangalia wananiona kama na mimi sijasoma, lakini naye anasema amesoma. Kwa hiyo hata wote wana wa Mungu nao wote ni wasomi. Kwa nini? Tumefundishwa na Yesu Kristo. Makofi kwa Mungu aliye hai. Baada ya kufika sasa makazi kwako, ukawa umefanya nini kwa
Mimi kule nikampigia ndugu yangu wa damu simu, nikamwambia bwana, mimi bwana huku ameniambia nina corona. Akasema sasa we ukae huko huko kwanza.
sasa?
Ndugu zangu, hebu fikirieni. Ndio maana amesema mambo mengi duniani ya ajabu sana. Hebu angalia, sio corona, anaitwa sio corona, sio ndo nani? Hebu angalia upendo unavyokuwa separated hapo. Anakwambia kaa huko, hata mke na mume hapa, neema Mungu yatosha hapo. Yaani mmoja akasema mimi na hiki, yani pale una, yani basi kile kitanda unatamani kungekuwa na nini na geti pale katikati. Lakini ndio hivyo tena. Tuendelee.
Okay, sasa mama yetu tuendelee. Maana baada ya wewe sasa kufika makazi na ulishatambua hiyo hali.
Ndiyo.
Sasa ilikuweje sasa mpaka ukafika mahali hapa na huyu Mungu akakuponya?
Ikawa yule sister nurse alivyonielekeza na ndugu wa damu alivyokuwa akinielekeza, nikatii yale maelekezo yao. Maana aliniambia jipige mafusho, kunywa malimao na nini, afu uingie sana kwenye maombi, maana hii ugonjwa unatibiwa kwa Mungu tu, hauna dawa. Basi nikawa nafanya na wao majumbani wakawa wananiombea. Baadaye nikaona kama napata nafuu nafuu, lakini kila inaporudi mimi ndo nakuwa wa kwanza kurudiwa na ile corona.
Maana yake ulikuwa unapiga nyungu
Yaani nimepiga nikafika mahali siku ya mwisho nakumbuka amekuja jirani yangu ameniambia hivi, nimekuletea haya malimao. Nikamwambia sitaki malimao, sitaki tangawizi, sitaki swaumu, sitaki chochote. Sasa mama utaniambia niacheni, sitaki.
kwa sababu ulikuwa hauoni nafuu.
Nilikuwa nimechoka. Yaani hata nikila vile vitu nikaona kama sasa vinaniumiza badala ya kunisaidia kama mwanzo.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Sikia, madaktari wanatibu lakini Mungu anaponya. Sasa tusikie, baada ya hapo sasa ulifikaje hapa?
Ndugu yangu wa damu akaja nyumbani baada ya muda akaniambia, wewe twende Zoe. Nikamwambia wewe ni msumbufu sana. Sasa Zoe tena huko mimi ni mbali, siwezi kwenda huko.
Maana yake Zoe ulikuwa unaifahamu
Naifahamu toka Segerea.
toka Segerea.
Ndio.
Okay, karibu, endelea chap chap.
Nikamwambia tu huko mbali bwana, mimi sitaweza, kwanza nauli itakuwa nyingi, mimi siwezi. Akaniambia haya 20,000 hiyo. Sasa nikaona hapa tena hivi kweli Dar es Salaam mtu kakupa 20,000 kuna mahali ambapo hutafika.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Mwambie ndugu yako nguvu ya upendo. Aliona kwamba huyu asiendelee kupata shida, kama issue ni nauli basi nitakupa nauli ufike nyumba ya Mungu. Okay, baada ya hapo sasa chap chap ikawaje?
Nilipofika hapa siku hiyo kweli nilichelewa sana. Afu nimefika pale mlangoni ilikuwa ni kule kukaa na nguvu zinavutana, yani kuna nguvu inaniambia ingia, nyingine inaniambia kama niondoke. Ile inayoniambia niingie mimi nikajikuta nimeingia. Nikapokelewa na mtumishi mmoja akaniambia mama naenda kakae pale. Ndugu yangu hakuachia hapo, alipoona sasa hata na prayer line nimechelewa, ibada imeisha, kukaa kimebakia kipengele kimoja tu cha maisha ya prophet.
Kuheshimu neema ambayo inatenda kazi katika madhabahu ya kinabii.
Akaniambia ile hela yako unayo? Nikamwambia kwa ujeuri imeisha.
Maana yake ulikuwa unaenda kutoa prophetic offering.
Ndiyo, ilitakiwa nifanye hivyo. Kiukweli nilikuwa nimebakiwa kama na 12,000. Lakini mimi nilimjibu tu kwa ujeuri, maana niliona sasa kila mahali ananifuatilia, ananibana. Nikasema haya sasa huyu hapa nitambana. Nikamwambia ile hela imeisha, imebakia kidogo.
Sikia, yeye alikuwa anataka uwe huru. Sio kwamba alikuwa anakufuatilia kwa ajili ya ubaya.
Amina.
Isipokuwa alikuwa anakufuatilia ili kwamba Mungu aweze kukutoa kwenye yale mateso uliyokuwa unayapitia.
Amen.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa wakati umefika mbele sasa kuheshimu ya ile neema ambayo inatenda kazi katika ile madhabahu ya kinabii ambayo ilikuwa ni prophetic offering, si ndio?
Ndio.
Sasa nini kilitokea pale?
Sasa pale tena yule kaka aliyonikaribisha ndo sio yeye ndugu wa damu, akaja akanikabidhi ile hela, akanielekeza, wakiita hapa hivi fanya haraka uende kule mbele. Nikasema huyu naye tena. Haya, ikafika kweli nikaenda. Nilipofika pale, ndugu zangu, naomba niwaambie ukweli, kulikuwa na nguvu, yani ni matendo ya haraka haraka kama umeme unavyouona. Yani huku kunanivuta hivi, huku kunanivuta huku, yani huku kunaniambia nenda pale, mwingine ananiambia wewe kakae kule. Ni kitu cha dakika tu unapata majibu. Ile ya nenda kule, nikaenda. Sasa nilipofika pale, kwa kuwa ndugu wa damu aliniambia si unajua kuonyesha shauku? Nikamwambia najua. Basi sasa umechelewa, kila kitu kaonyeshe shauku. Kweli nikafanikiwa. Nilivyoonyesha shauku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikakuta haiwezekani tena. Yaani ninapambana kusema lakini haiwezekani. Nabii akawa amesikia, akanisogelea. Yaani pale sijui kama ingekuwaje kama angekuwa si mtu wa Mungu, nguvu niliyokuwa nayo hakika naona angeishia pale. Maana nilikuwa nimepanga nimkabe shingo mpaka nimalizane naye.
Sasa adui jinsi alivyokuwa muongo, mama anahitaji msaada atoke kwenye hali ya uonevu, lakini wakati huo huo anashindana, adui anashindana kwamba abaki na hali yake. Sasa wenyewe umesikia kwamba asingekuwa mtu wa Mungu manake asingeweza kumfungua. Sasa swali ambalo unatakiwa kujiuliza, je, mama mwenyewe ndo alikuwa anataka kushindana na mtu wa Mungu au ni adui aliyekuwa anamtumia? Kwa utatambua ya kwamba mambo mengine ambayo watu wanayapitia sio kwa sababu ya hali ya kawaida, bali ni uonevu wa mjinga shetani. Kwa mama yetu anakumbuka na anaelezea ambacho Mungu alimtendea kupitia mtu wa Mungu. Kwa mama yetu, baada ya mtu wa Mungu kukuombea, ulijisikiaje pale?
Hii sauti unayosikia leo, kwa muda toka corona ya kwanza ilikuwa haipo. Nilikuwa ni mtu naongea kama li mwanaume, kama libezi la ajabu ajabu. Yaani baada ya kuniombea nikaikuta ile sauti yangu naijua imerudi, nikasema ha, sasa hii sauti yangu ilikuwa wapi? Yaani nikashangaa kabisa.
Baada ya kufukuzwa mjinga. Makofi kwa Mungu aliye hai. Mama yetu, kwa kumalizia, kuna maelfu ya watu wanakutazama na kuna maelfu ya watu wameketi mahali hapa. Yamkini wanapitia mambo mbalimbali, wengine wanapitia shida na dhiki mbalimbali ambazo yamkini ndizo ambazo wewe ulizipitia. Ungependa kuwaambia nini?
Mimi ndugu zangu wote mlioko hapa na mtakaosikia taarifa hii, mnapopitia mambo kama haya, si corona, yani mambo ambayo hayakuwepo kwenye maisha yako, kimbilia sehemu sahihi. Ila tuangalie sana sehemu zingine sio sahihi. Ila mimi nimejifunza, si mara moja Zoe inaniokoa. Kuanzia nilipoijua Zoe imekuwa ikiniokoa na mpaka leo inazidi kuniokoa.
Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Mama amezungumza vema sana. Zoe, maisha ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo anazungumzia jinsi ambavyo maisha ya Mungu yamekuwa yakimtendea, na hakika Mungu amekuwa ni mwaminifu kwenye maisha yako. Basi mpe Mungu sifa na utukufu kwa ambayo ameyatenda kwenye maisha yako na familia yako.
Asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kuniweka huru, asante Yesu.